Kwa nini?
Unaona, au ndio hivyo kwamba Young Africa amesema sasa mateso.
Young Africans lazima uwe mwili umenawili kidogo. Unanawili.
Kwa wao wengine.
Wale wenzetu wakienda kuoga wakidondosha sabuni hapo inakwama. Hali mbaya.
Sawa, tukitazamia sasa mna mechi yenu ya ligi kuu Azam FC dhidi ya Young Africans. Pengine Azam FC wamekuwa wakiwasumbua sana miaka mingi. Tukianzia kwenye Mzizima Dabi mmekuwa mkikutana nao ligi kuu, lakini nao pia wamejitapa na wameshaanza kuingia kambini. Mechi wanasema safari hii kwa vyovyote vile Young Africans yachomoke.
Azam FC watacheza lakini hawezi kupata matokeo. Kwa sababu Yanga ndo klabu pekee ambayo inaweza kuweka standard ya matokeo yake. Yaani kwa Azam FC ilikuwa ni miaka mitatu nyuma ndo tulikuwa tunabishana naye, lakini ukiangalia misimu miwili iliyoisha Azam yeye atakavyokuja ndivyo tunakavyompokea. Mara ya kwanza Tanga alikuja basi likaingia kinyume nyume, akachukua lungu moja ya Juma Shabani. Umeona wana. Haya, trip hii ya juzi naye kaja kachukua cha kwake. Kwa hiyo kuhusiana na Azam sisi hatuna wasiwasi nao. Azam sisi hatuna wasiwasi nao. Kufungwa kuko pale pale. Watarukaruka tu kama Malaga anavyoruka, lakini atawiva tu.
Sawa, tukitazamia sasa kile ambacho kimezungumzika jana, wenzenu wamejitapa na kusema kwamba wana mechi tarehe 20 na Al Ahly ambaye pia mmepangwa naye kwenye makundi klabu bingwa barani Afrika. Pengine sasa hofu iko vipi
Hofu ya kuhusiana na Ahali.
kwenu nyie sasa?
Sisi hatuna wasiwasi na Ahali. Ahali si anakuja tarehe 20 kuja kucheza na Simba. Sisi bado muda wetu utafika.
Pengine sasa ukitazama kile kikosi chao pengine hakuna hofu yoyote.
Yani kama anacheza na Simba hofu ipo, lakini sio Yanga. Yanga ya sisi hatuna hofu na mtu.
Nazungumzia kwenu sasa.
Hatuna hofu na mtu. Kila mtu tunamudu. Ahali tunamudu. Yoyote atakayekuja tunamudu. Kwa hiyo kuna maana sisi kucheza na Ahali sio jambo geni.
Lakini wenzenu wanasema kwamba kuna yani inaonekana kama wao wamechekelea sana. Kwa kundi lao umepangwa na watu wanasema wao kitonga tu, lakini wanasema kundi lenu nyie mmekaa mna furaha mawazo mawazo mpaka na Waarabu wawili.
Jwaneng Galaxy Kitonga.
Asi no wanasema sasa hao.
Matokeo ya mwisho Jwaneng Galaxy kwa Mkapa ilikuwa ngapi?
Kumbushe.
3-1. Sasa hiyo ni Jwaneng Galaxy sasa. Yaani huyo Jwaneng anatoka huko sasa, huyo ASEC Mimosas unamsemaje naye? Naye mbovu.
Sio mbovu.
Wydad Athletics.
Sio mbovu.
Sasa yeye anasema anafurahi vipi?
Sasa ndio hivyo
Yaani hana anachofurahi, yaani yule anajifariji.
alifariji.
Ni kujifariji sio kufurahi. Hawezi kufurahi, anajifariji kwa sababu ana kidogo nitapata ahueni. Waliamini tulikuwepo wote wakati tunapangwa makundi, tulikuwa redio moja hapo tunaangalia makundi yanavyopangwa. Niliona mashabiki wanashangilia kila wanavyopangwa na zile, yani wanashangilia, alafu kuona Ahali kaenda kupangwa kwa Yanga wakashangilia zaidi. Sasa maana yake nini? Maana yake Simba Ahali hawamuwezi. Yaani hata hii kwenye hiyo ili bonanza ambalo inakuja kuchezwa kesho kutwa hapa.
Kwa ile ni bonanza.
Ni bonanza. Bonanza. Si timu 8 bonanza. Kwani ukienda kwenye mabenki labda tunaenda kwenye mabonanza inakuwa si timu imezidi sana timu 8.
Kwa wenyewe wanasema ndo yani mashindano yenye thamani kubwa barani Afrika.
Hakuna thamani. Hivi nikuulize wewe, Super hii African Super hii sijui nini African Football League.
African Football League.
Sasa African Football League hii inaweza kupandisha rank ya ligi yetu.
Ndio kutokana sasa na maandalizi, kwa sababu kuna ile inatoka inakuwa kubwa.
Fedha si kama walivyocheza Abiola Cup. Si fedha mtu anatokea, hata mimi naweza kuwa na fedha nikaanzisha hapa Temo Cup gerezani, watu wakaja, nikaialika Simba, nikachukua Mnyela FC, nikaja nikawaweka hapa, nikaweka mpunga mrefu watacheza. Si timu ambazo Yanga sio timu ya majaribio mzee. Sio timu ya majaribio. Na ndio maana unaona hata dawa zikitengenezwa kuja kujaribiwa kwanza, kuna watu wajaribiwa afu ndio watu watumie. Kwa hiyo kama Simba ndio timu ya majaribio, ikionekana michuano inafaa, Yanga tutacheza.
Kwa wale na majaribio.
Sisi sio watu wa majaribio, hatuwezi kuwa tunajaribu jaribu. Yaani tushawekeza mpunga mrefu hatu tuanze kujaribu jaribu. Sisi sio watu wa kujaribu. Iwe michuano rasmi inafahamika, weka mpunga mrefu, timu ziingie. Sasa wewe timu mnashindana wanane. Sasa wanane ndio mnashindana, ndio timu gani?
Wenyewe wanasema timu 8 bora Afrika.
Klabu bingwa ina timu 30 na ngapi zimetoka? 32. Sasa hivi tupo kwenye 16 bora. Tukitoka 16 bora tunaenda 8 bora. Unatoka 8 bora unaenda 4 bora, hatimaye mnacheza finali. Mechi zaidi ya 10 unaenda kucheza. Sasa wewe unaenda kucheza mechi tatu, wewe hii ni ndondo, yani hiyo ni bonanza.
Bonanza.
Hilo ni bonanza. Haijalishi limewekwa hela kiasi gani. Si mtu tajiri kaweka hela yake.
Hili ni bonanza, na ndio maana hata South Africa walitaka kuwakatalia Mamelodi kucheza michuano ya mabonanza. Huwezi kuharibu ligi kwa mabonanza. Wazungu wenyewe walishaikataa Super League kwa sababu ni bonanza. Naona naharibu mipangilio ya msingi kwa sababu yani mtu tu kajitokeza kaweka hela yake. Hiyo ni kawaida, ni bonanza. Sisi bonanza huwa hatuhangaiki nalo. Yaani sisi tunaangalia Champions League. Yaani ukiwa bingwa wa Afrika, unaondoka unakwenda kucheza klabu bingwa ya mabara.
Sawa.
Sawa. Unaenda kucheza klabu bingwa ya mabara, ukitoka klabu bingwa ya mabara ukiwini unakuwa klabu bingwa ya dunia. Sasa unatoka kucheza African Football League afu unaenda wapi? Upandishe thamani ya ligi, upandishi. Hii ni biashara tu ambao wamekaa watu wachache wameona watengeneze, wameweka. Lakini sio michuano ya kusema hili ni bonanza. Sisi tunaita ni bonanza.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndio hivyo tu wanajifariji tu moyo.
Ni faraja ambayo wanaweka, lakini nawaonea huruma kwa sababu naona kama vile wanaenda kuitia fedha ya nchi hiyo tarehe 20. Kwa sababu
Kikosi chote kile ambacho wanakitapa wamesajili.
wamemsajili nani anayecheza?
Wapo wengi.
Wamemsajili Onana anatokea benchi apate nafasi, si ndio? Haya, Aubin Kramo gari la mkaa, tripu shamba tripu gereji, si ndio bwana?
Majeruhi. Sawa.
Anayecheza nani? Huyu Ngoma mwenyewe akicheza mara anachechemea dakika mbili katoka nje. Nani walomsajili msimu huu ambaye yupo kwenye kikosi?
Wameta wenyewe beki wa Kameruni.
Ayubu, beki wa Kameruni.
Na beki wa Kameruni huyo. Wameta ukuta Eriko.
Magoli mangapi mpaka dakika hii? Karuhusu ukuta wa Yeriko. Ukuta gani wa Yeriko na magoli sharuhusu zaidi ya magoli 5. Sasa huo ukuta huo sio ukuta, wanajifariji. Ndio maana nasema wanajifariji ili waonekane na wao wana nani. Na ndio maana hata hivyo wewe una beki bora kabisa inacheza. Beki nzuri kabisa inacheza. Unakosaje kupata clean sheet na una beki bora? Unacheza mechi 5, mechi 4 zote umeconcede magoli. Hasa ubora wako uko wapi? Hamna ubora. Na ndio maana siku zote unaona ndugu zetu wakimaliza mechi, mijadala sana inaenda kwa waamuzi. Yani wanalaumiwa sana waamuzi kwa sababu inaonekana uwezo wa kushinda kwa nguvu zao haupo.
Haupo.
Haupo uwezo wa kushinda. Uwezo wa kushinda lazima itokee Rose Muhando.
Lazima kwa maana ya nini sasa?
Mama ni bebe, ni bebe, ni bebe.
Kwa hiyo anabeba.
Sasa wewe unaona? Tumekwenda Tanga. Tumeenda kuanza mechi za community nini ile ngao ya jamii, ngao ya hisani sio wanaita. Tumecheza. Wamecheza na Singida. Clear goli la Singida limekataliwa. Ni bebe, Simba kaenda finali. Tumecheza na sisi. Chuma ya kwanza offside. Chuma ya pili clear goli imekataliwa. Umeona bana, tumeenda kwenye matuta. Tunaenda kwenye matuta. Kibendera kakaa hapo hapo, kazi yake ndio hiyo hiyo lakini haioni. Anatoka mtu kama anacheza michezo ya rede, miguu mitatu mbele anadaka. Hawaoni. Hiyo yosi ni bebe. Haya, tumekuja mechi ya kwanza ni bebe, mechi ya pili ni bebe, juzi tena ni bebe. Yaani alokataa magoli Tanga ndio anaenda kukataa magoli Mbeya. Yule yule. Sasa sisi tunaona yeye ni bebe, hawana uwezo wa kushinda kwa nguvu zao. Ikiwa kwa nguvu zao, Simba kwa nguvu zao, hata acheze, yani hata acheze na Friends Ranger, kwa nguvu zake Simba hatoboi.
Kwa hiyo maana marefa wanawasaidia sometimes.
Vibaya mno. Wanawasaidia sana. Na kama ni mpango huo upo mwaka huu, watafanikiwa.
Utafanikiwa.
Watafanikiwa kwa mpango huo, lakini kwa mpira uwanjani, weka mahali chini tucheze, uwezo wa kufanikiwa huo hawana.
Shukuru sana.
Asante sana.
Yes, baada ya mtazamaji wa Macho TV ni tupo katika tawi la Kariakoo Gerezani tukizungumza mengi zaidi ya kimichezo na baadhi ya mashabiki wa Young Africans, kubwa zaidi tukitazamia mechi yao ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni dhidi ya Azam FC.